Afya sasa inasema kuwa huenda taifa likaanza kuchanganya dozi za chanjo dhidi ya corona baada ya utafiti kuonyesha ubora wake. Mkurugenzi mkuu wa afya Daktari Patrick Amoth akiafiki kuwa utafiti uliofanywa na taifa la Korea Kusini ulionyesha kuwa watu waliochanjwa na chanjo ya AstraZeneca na kisha kupokea ile ya Pfizer walipata kinga bora. Sam Gituku anatuarifu zaidi.
Kufikia sasa Kenya imesambaza chanjo zaidi ya milioni 1.6, watu milioni 1,049 wakiwa wamepokea dozi ya kwanza ya chanjo ya AstraZeneca. Baadhi yao watu 633,000 wamepokea dozi ya pili na hivyo kupata kinga bora ya chanjo hiyo. Watu 416,000 wakiwa wangali kupata dozi ya pili, hofu ikionekana kwani katika hifadhi za idara ya afya kote nchini kuna dozi 50,000 pekee zilizosalia. Utafiti nchini Korea Kusini ukitoa mwanga wa matumaini baada ya kubainika kuwa mchanganyiko wa dozi ya kwanza ya AstraZeneca na ya pili ikiwa ya Pfizer, kinga iliboreka. Utafiti huo ulihusisha wahudumu wa afya 499, 100 baina yao walichanganya dozi ya Pfizer baada ya kupata ya AstraZeneca. Watu 200 walipata dozi zote mbili za Pfizer, waliosalia walipata dozi zote mbili za AstraZeneca. Matokeo yakiashiria japo wote walionyesha kinga dhidi ya makali ya korona, 100 waliochanganya AstraZeneca na Pfizer walionekana kinga yao ikaimarika hadi mara sita bora kuliko wale waliopata dozi zote za AstraZeneca.
And data has emerged that if you get AstraZeneca or any viral vector derived vaccine for that matter as your first dose and then you get Pfizer as a second dose, you get a better immune response in terms of antibody production. And therefore, based on that, countries have gone ahead to be able to practice mix and match. And especially for us, because of paucity of vaccine doses, if you get a vaccine, if you get Pfizer vaccine, there's nothing that will stop us from practicing mix and match.
Utafiti huo unajiri baada ya utafiti sawia kufanywa Uingereza mwezi uliopita na kuashiria matokeo sawia. Shirika la Afya Duniani WHO lingali kuidhinisha kuchanganywa kwa chanjo, Daktari Amoth akisema mataifa yako huru kufanya uamuzi wake.
Even though WHO has given advisory that there's little data to be able to guide, but the role of WHO is to give guidance. Member states are at liberty to be able to implement their own interventions based on their own local context.
Wakati huo huo, serikali ya Uingereza imeahidi kuipa Kenya chanjo 817,000 za AstraZeneca. Nusu yake zitatolewa moja kwa moja kwa Kenya, huku zingine zikitolewa kupitia mpango wa chanjo duniani wa COVAX. Haya yalibainika saa chache kabla ya Rais Uhuru Kenyatta kukutana na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson jijini London. Uingereza ikisema chanjo hizo zitafika nchini hivi karibuni. Sam Gituku, runinga ya Citizen.